Mtazamaji, karibu, tunaendelea na kufuatilia kwa karibu siku hii ya wajumbe wa kitaifa wa chama cha UDA ambao wanakongamana kule Kasarani kwa lengo ikiwa ni moja, na lengo moja kufikia sasa tunajua kwamba limekamilika. Maanake utaratibu ambao umeweza kuongozwa na katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Maina ni kwamba umekamilika, wanachama wakaafiki uteuzi wake William Samoei Ruto kama mgombea wa rais wa tiketi ya chama cha UDA, na kwa kweli wengi wakasema sawa.
Naam.
Sahihi tayari ashaweka sahihi na tayari tunaweza kueleza bayana kwamba William Samoei Ruto ndiye mgombea wa urais wa tiketi ya chama cha UDA. Hilo limefanyika, limekamilika, lakini bado kuna mengine yanaendelea.
Na labda tumrudishe tena Javas. Kuna kitu Francis Gachuri aliweza kuzungumza. Kuna swali ambalo alikuuliza, lakini inaonekana mna maoni kinzani kuhusiana na uhalali wa naibu rais William Ruto kwa hivi sasa kuwa katika chama cha Jubilee na wakati huo huo kuwa mpeperushaji bendera wa chama cha UDA. Naam, Javas.
Kwanza kwa kukubali kuwa kupeperusha bendera ya UDA katika uchaguzi ujao imeonyesha rasmi kwamba pia naibu wa rais William Ruto ni mwanachama wa UDA kirasmi. Hawezi peperusha bendera ya UDA kama si mwanachama. Kwa hivyo rasmi, baada ya kukubali hivyo, naibu wa rais William Ruto sio mwanachama wa Jubilee tena, ni mwanachama rasmi wa UDA. Pili, watu wanauliza swali, je, sasa kwa sababu amejiunga rasmi na chama cha UDA atajiuzulu wadhifa wake kama naibu wa rais? Hiyo pengine itakuwa ni kwa hiari yake, lakini hawezi shurutishwa kujiuzulu kwa sababu amejiunga na chama cha UDA, kwa sababu hayuko katika ofisi ya naibu wa rais kwa sababu ya wanachama wake wa UDA, lakini aligombea yeye na Rais Kenyatta kuwa naibu wa rais katika chama cha Jubilee. Sasa hivi hawezi jadili ama kushughulika na masuala yoyote ya Jubilee kwa sababu si mwanachama, lakini sasa wa UDA. Lakini ile ambayo tunaweza sema kwamba the moral conscience, je, kwa sababu amejiondoa kwa chama cha Jubilee ambacho ni chama tawala cha serikali, anastahili kujiuzulu? Hiyo inakuwa ni jukumu la mtu binafsi, lakini kisheria hakuna kushurutishwa, kwa sababu haiko katika katiba yetu kwamba mtu akijiuzulu kutoka chama na yeye ni rais ama naibu wa rais, basi hapo hivyo anajiuzulu katika nyadhifa yake ambayo anashikilia, kwa mfano kama ni rais ama naibu wa rais.
Na mtuje kwa hilo la naibu wa rais ama na rais kwamba anapokuwa anajiuzulu katika chama katiba imeshurutishi kuweza kuondoka, umelifafanua vizuri. Je, kwa wale wengine ambao tumeona pale kuna wabunge, kuna maseneta, kuna magavana, wawakilishi wadi na wawakilishi wa kike ambao pia walipobaki katika kongamano hilo kwa faragha, hata wao lazima ili kumuidhinisha naibu wa rais lazima alikuwa kwa ukubali wa wanachama wa UDA. Hatima yao ikoje? Maanake wale wote wakitoka pale nje sasa ni wanachama rasmi wa UDA.
Walipoingia katika mkutano ule ama ukumbi ule wa Kasarani, waliingia pengine kama bado ni wanachama wa Jubilee.
Naam.
Wakitoka wanaondoka na vazi lingine, vazi la UDA rasmi. Kwa hivyo wametupa mbali jongoo na mti wake swala la Jubilee. Lakini sasa unajua kwa nini hata wamekaa ama wamesalia hadi wakati huu ndio wajiuzulu? Iwapo wangejiuzulu pale awali, kungekuwa na uchaguzi mdogo katika maeneo yale, kwa sababu watakuwa wameachana na chama ambacho kiliwapeleka bungeni. Sasa hivi ukiangalia jinsi ambavyo hata wanasiasa wetu wanacheza siasa zao, hawajali kabisa. Hata sasa hivi hata mtu akisema kwamba anapoteza kitu, naingia katika uchaguzi. Kwa hivyo ile wasiwasi ambayo walikuwa nayo pengine wangepoteza marupurupu na nafasi zao, ile wasiwasi sasa haipo. Ndiposa wako na wamepiga moyo konde na kusema kwamba basi Jubilee potelea mbali, njoo UDA.
Ningependa kuongezea hivi, unapotazama historia ya naibu wa rais ama unapotazama historia ya Jubilee, utapata kwamba mtu wa kwanza ambaye alikuwa mwana Jubilee na kujiunga na chama kingine alikuwa rais mwenyewe ambaye alikuwa party leader wa Jubilee. Alienda kumsupport mgombea wa kiti cha ubunge cha Msambweni wa ODM. Akaja tulipokuwa Kibra alisupport na aliendorse mgombea wa ODM.
Ikabidi naibu wa rais yeye pia kama deputy party leader atafute option yake ama ajipange kabla hajapangwa. Na unapoangalia UDA kwamba kwa nini naibu wa rais alichukua chama cha UDA, ilikuwa very strategic. Kwa sababu unapoenda kwa Registrar of Political Parties utapata UDA ambayo ilitoka kuwa PDR is a coalition partner wa Jubilee. So technically ako within the coalition ya Jubilee bado.
Jubilee.
As vile tunavyoongea, kwa sababu PDR iliunga Jubilee mkono. So yeye si mwanachama wa Jubilee, lakini yeye ni mwanachama wa UDA mpaka wakati ile hiyo coalition itakuwa terminated, yeye atatoka kwa muungano wa Jubilee. So bado yeye technically speaking ndio ametoka Jubilee, ako UDA. But ukirudi nyuma utapata UDA ambayo ilikuwa PDR iko kwa muungano wa Jubilee, amba vyama vile ambazo ziliunga mkono Jubilee in 2017. So hiyo ndio technicality ambayo naibu wa rais kama mwanasiasa alitumia kuweza kuepuka haya mambo ambayo Jubilee ilikuwa, vikwazo ambayo Jubilee ilikuwa inaenda kumwekea mbele. Lakini kwa muda wa sasa unapoangalia mtu kuwa memba wa UDA, hakuna muda wa sisi kufanya uchaguzi mdogo. Tayari tuko kwa siasa za kuenda 2022. Hata Jubilee walipokuwa na kongamano lao walitishia kwamba wata expel hawa members. Hawaja expel bado. Hawaja expel wale wabunge 150 hawaja expel naibu wa rais kutoka kuwa Jubilee member, lakini walichagua deputy party leader wengine, lakini hawajamu expel bado kuwa party member wa Jubilee. Lakini yeye mwenyewe kwa sababu amejiunga na UDA amejitoa ama ameresign kuwa member wa Jubilee.
Na tuje katika maanake sasa hivi ni kwamba tulikuwa tunazungumza kuhusu zile heti heti ambazo labda zimesababisha kidogo kwa na mkutano wa faragha. Mmoja tukasema ni kupata uhalali wa wanachama wa UDA ambao ameweza kuzungumza pale Sam Ogina na mwenzake Chemutai Goin kwamba lazima kuwa wapate uhalali wa wanachama na kuendelea. Mwisho si siri tena ameidhinishwa kama mgombea wa urais kwa tiketi ya UDA. Kuna jambo la pili ambalo tunaangalia tu eti, maana hatuna uhakika, maana bado faragha inaendelea. Je, ikiwa sasa hivi tunakuwa na haki kusema kwamba kitendawili cha atakayekuwa naibu wa rais wa 12 wa nchi yetu ya Kenya kimechangia pia mojawapo ya mikutano ya faragha, na hii sio tu kwa UDA pia, hata kwa upande wa Azimio na kadhalika, kwamba hiki kitendawili cha ni nani ambaye atabahatika kuwa naibu wa rais wa 12 wa Jamhuri ya Kenya kinaumiza miungano yote ya kisiasa na vyama vyote vya kisiasa.
Sio kuumiza tu, lakini kimenyang'anya wengi usingizi kwa sababu ya karata ambazo ni lazima zipangwe, kwa sababu hapo ndipo ambapo mtu anaweza teleza, na ukiteleza katika wakati kama huu unateleza na kuvunja guu kabisa. Kwa hivyo, kwa sababu ya mipangilio hiyo, kwa sababu ya hesabu hiyo ambayo ni lazima ifanywe kwa njia ambayo inaridhisha, ambayo haitaleta uhasama baina ya wanachama ama katika azimio la mgombea kiti cha urais, ni lazima waweze kuzingatia, je, wale ambao wanajumuika pale katika kongamano hilo, wale ambao wamechangia katika kupanga mpangilio wa kongamano hilo, na pia kwa sababu ya yule ambaye wanatarajia atakuwa ni mgombea mwenza ambaye atakuwa baadaye naibu wa rais wa 12 vile unavyosema, ni kitu ambacho ni lazima kiwe kinatiliwa maanani kwanza na yule ambaye ni kiongozi wa chama sasa hivi, naibu wa rais William Ruto hapa katika UDA, na pia wale ambao ni viongozi wa chama hicho cha UDA katika kongamano hilo.
Javas, kuna ile swali nilikuwa nimekuuliza kidogo tukakatizwa kuhusiana na yule bibi harusi ambaye kila mmoja anataka kufunga naye ndoa. Tunamzungumzia Bi Martha Karua. Je, unadhani atakuwa na ushawishi wowote iwapo atajiunga na mrengo wa Kenya Kwanza?
Bi Martha Karua ni wakili shupavu, wakili tajika na mwanavuguvugu wa demokrasia hapa nchini ambaye anaheshimika sana. Katika wa mama ama kina mama ambao wameweza kuinuka kisiasa, Bi Martha Karua yuko katika nafasi bora sana. Ni kiongozi wa chama pia. Lakini tumeona kwamba amelegea, hajataka kujiunga Na Azimio la Umoja. Amesema kwamba alipotia sahihi pamoja katika One Kenya Alliance, matarajio ilikuwa kwamba watenda hadi kwenye debe. Sasa anaona kwamba ule uamuzi wa Bwana Kalonzo Musyoka na viongozi wengine katika One Kenya Alliance wamekiuka majadiliano yao na makubaliano yao kwamba waende katika uchaguzi. Hivyo basi sio eti kwa mfano Bi Martha Karua akichukuliwa na Raila Odinga kuwa mgombea mwenza ama naibu wa rais William Ruto kwamba kuwa mgombea mwenza, kwamba ataleta ushawishi mkubwa sana na kuleta ushindi katika upande ambao atakuwa ameamua. Hatujaona kwa mfano NARC Kenya ikiwa na umaarufu katika pande zote za nchi. Hatujaona wakiwa na mkutano wote wa kisiasa, tuseme upande hapa Nairobi hatujaona, upande wa magharibi hatujaona, upande wa hata Central kwenyewe, eneo la kati ambako anakotoka yeye mwenyewe hatujaona akiwa na mkutano wa hadhara wa kisiasa, ili tuseme kwamba kwa sababu ya ushawishi wake na ushawishi wa chama chake cha NARC Kenya, akijiunga ama akichaguliwa kuwa mgombea mwenza, basi atasaidia yule ambaye anagombea kiti cha urais. Hivyo basi ni kwa sababu tu ile ambayo tunaita credentials, akijiunga na upande, values ambazo ama maadili ambayo Bi Martha Karua anayo na misimamo yake mikali huenda ikasaidia kuwa baadhi ya nguzo ya huyo ambaye anagombea kiti cha urais, lakini sio eti ana ushawishi mkubwa sana ambao unaweza badilisha ama kuleta ushindi kwa mtu ambaye atamchagua kuwa na mgombea mwenza.
Katika swali hilo ambalo labda pengine Lulu amekuuliza, na unapokuwa unataka kuzungumza kuhusiana na hesabu ambazo zinahitaji umakini katika miungano yote ya kuchagua mgombea mwenza wa urais, ni kwamba kwa hivi sasa ni kwamba kiongozi wa chama cha The Service Party Mwangi Kiunjuri amefika katika maeneo ya Kasarani. Hii inarahisisha ama inatia kisunzi zaidi cha hesabu hizo unazozungumzia?
Kwanza najua naibu wa rais William Ruto anazidi kuwangwa sana kwa sababu ya jinsi ambavyo viongozi wa vyama mbalimbali wanajiunga naye, kwa sababu Bwana Kiunjuri alipotolewa katika baraza la mawaziri alitoka na hamaki sana na akamnyoshea kidole Rais Kenyatta akisema kwamba hashukuru kazi ambayo mwenyewe amefanya.
Naam.
Kuna kipindi ambacho alionekana kuwa anaegemea upande wa naibu wa rais na akajiondoa, lakini sasa hivi anapojiunga, swala ibuka ni je, Bwana Kiunjuri ana ushawishi mkubwa sana upande wa kati, Central Kenya? Ana ushawishi ndio, ni kiongozi ambaye anasikika, ndio anasikika. Na je, ako tayari kuwa kiongozi ambaye atachukua hatamu za uongozi za eneo la Mlima Kenya baada ya Rais Kenyatta? Hilo bado ni swala ambalo linahitaji mjadala mkubwa sana, kwa sababu yeye na Bwana Kenyatta bado wako karibu, lakini ameweza kuinuka kisiasa pia na chama chake. Iwapo Bwana William Ruto atamchagua Bwana Kiunjuri kuwa mgombea mwenza, je, Bwana Kiunjuri anatajika na kupendwa na amekita mizizi haswa katika wananchi wa chini? Amejaribu, lakini chama chake bado sio chama ambacho wananchi kutoka Mlima Kenya wanatambua kuwa chama chao.
Na nafikiri ni kitendawili, sijui Joe utasemaje, kwa sababu kumbuka Bwana Rigathi Gachagua alikuwa ashazungumza kuhusiana na kwamba hii nafasi ya pili itoke maeneo fulani. Na akaingia Moses Kuria, akaingia Kabogo. Sasa hivi umeweza kusikia kwamba uwepo wa Mwangi Kiunjuri tayari unaonesha ni mgeni wa UDA na bila shaka atakuwa anafuata upande huo, anaegemea sera hizo kwa njia moja ama nyingine. Sasa hii inamaanishaje? Kwa sababu waliokuwepo tayari kwako wanataka wao wapewe nafasi, huyu ameweza kuingia, je, na bado kuna vyama vingine havijafika. Kabla tuzungumzie Mwangi Kiunjuri, je, kuna chama chingine ambacho wewe unajua kama Joe leo hii kwamba pia katika ile surprise ulikuwa unaizungumzia kwamba atakuwepo miongoni mwa wale ambao watafika katika maeneo ya Kasarani?
Kuna vyama ambavyo vitajiunga na UDA tunapoenda mbele, kwa sababu mimi nikiangalia historia ya siasa zetu bado tuko na muda mwingi wa vyama kubadilisha mawazo ama vyama kuruka kutoka muungano fulani kuingia muungano mwingine. Hatuwezi sema saa hii kwamba vyama vyote vishaamua. Kuna vile vyama ambazo bado vinachukua muda kuamua ama kuchagua pande gani watapenda kufanya siasa zao. Lakini jambo la maana, mimi kama mwana UDA, jambo letu kama UDA halijakuwa kupigania nyadhifa katika UDA ama nyadhifa za uongozi.
Mambo yetu ambayo sisi kama wana UDA tunajivunia na ambayo tuko na mpangilio, ya kwanza ni kubadilisha uchumi, ya pili ni kuleta Wakenya wote wa tajriba na Wakenya wa kutoka pande zingine kujiunga.
Lakini Joe, huwezi kusema utaenda kubadilisha uchumi wakati hujatengeza timu yako ya kusafiri. Maanake sasa hivi anachokifanya naibu wa rais, na ndio maana amewaleta kina Musalia Mudavadi,
Ni kutengeza timu.
Yes.
kina Moses, lazima uwe na kikosi ambacho najua kikosi hichi nikikipa hizi sera kinaenda, na kitendawili kipo katika kutengeza kikosi. Maanake wewe unatoka maeneo magharibi mwa Kenya, ulisikia matamshi ya Cleophas Malala kuzungumza kuhusu Musalia Mudavadi.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo tayari inakuonyesha wazi kwamba kipo kitendawili cha tiketi atakayepewa kushikilia nafasi ya unaibu wa rais kwa upande huo wa Kenya Kwanza kwa ujumla.
Kwa sasa mimi sioni tujitie wasiwasi ama tujiweke katika ile mazungumzo ya nani atakuwa naibu wa rais wa UDA ama wa kongamano la Kenya Kwanza, kwa sababu kwa mpangilio yetu, na hii ndio tofauti yetu kati yetu Kenya Kwanza na Azimio. Unapoangalia ile muungano ingine ya Azimio imeweka Nadifa mbele, ndiposa unapata wako na malumbano kutengeneza coalition yao. Lakini coalition yetu, jambo letu kubwa sana ni kubadilisha maisha ya Wakenya, si Nadifa, si Nadifa.
Joe, tuseme ukweli, endapo naibu rais hata sema kwamba Musalia Mudavadi atakuwa running mate wake, wewe kama Joe utasalia katika chama hicho?
Mimi ni mwanachama.
Maanake unajua kidogo zitaharibika kule nyumbani.
Yeah. Mimi ni mwanachama wa UDA. Mimi si mwanachama wa ANC. Na mimi ni mwanachama wa UDA, which means mimi nitaenda kulingana na msimamo wa UDA. Sitaenda kulingana na msimamo wa ANC ama wa Cleophas Malala.
Utatoa ukabila kando.
Lakini jambo la maana, kama mimi, kama mtu ambaye natoka Western, si kitu cha kuwa ni kuwa tunakuwa na nadifa ya unaibu wa rais, kwa sababu ukiangalia historia, mimi nimekuwa na naibu wa rais Moody Awori ni a stone throw away kutoka na mahali mimi natoka.
Hey.
So si jambo geni kwa sisi kama wakazi wa Western kuwa na wasiwasi kwamba hii nadifa ya unaibu wa rais.
Lakini unajua kwamba katika ukienda kwa Kenya Kwanza ili kuweza kuwapata nafasi ya kumpigia kura lazima kuwe na mgombea wa urais,
Yeah.
Na naibu wake.
naibu wake, kumaanisha lazima lizungumziwe kabla siku hiyo.
Yes, lazima ikue. Lazima litazungumziwa.
Iwapo utakatujua linazungumziwaje. Unalikwepa lakini bado linabakia pale pale, kwa lazima ni kitendawili kinasumbua, na sio tu kwa upande wa Kenya Kwanza, hata upande wa Azimio la Umoja ni swala ambalo kwa kweli linaweza kuwafanya wengine wakasalia, ama swala za kufanya wengine wakaondoka, linafanya linaweza kuongeza mashabiki ama mashabiki pia vile vile wakaondoka katika
Yaani kwa kifupi unasema kwamba kutajwa kwa wagombea wenza inaweza ikabadilisha dynamics za siasa.
kabisa pande zote mbili. Kwa hiyo kwa sasa hivi cha kufahamisha ni kwamba Mwangi Kiunjuri chama cha TSP amefika. Tetesi zipo za wanachama wengine, lakini wanahabari wetu wako kule watufahamisha nani mwingine anafika na kwa nini amefika.
Justin.
Tutarudi baada ya muda usio mrefu.